Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia mwezi uliopita moja kati ya story ambayo ilizungumziwa kwa ukubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mtangazaji Aaliyah aliolewa na msanii Diamond Platnumz. Sasa baadaye msanii Diamond alikuja kuzima kabisa hizi tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuandika ujumbe kwamba yeye hajaoa mke mwingine na mwanamke ambaye anamtambua basi ni msanii Zuchu. Hizo story zikawa zimeishia hapo moja kwa moja, na watu wengi wakawa wanadhani au kufikiri labda huenda msanii Diamond alitaka tu kutengeneza kiki na mambo mengine kama hivi, ili mradi tu ngoma ambayo atakuja kuitoa iweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunaweza kusema hizi story za mtangazaji Aaliyah pamoja na msanii Diamond Platnumz sio story ambazo zimeanza leo wala sio story ambazo zimeanza jana, ni story za miaka mingi tunaweza kusema hivyo. Na kwa nini watu waendelee kumpakazia mtangazaji Aaliyah na wala sio mwanamke mwingine yeyote yule? Kwa nini Aaliyah kila siku? Kwa nini amekuwa yeye kila siku? Sasa siku ya leo Juma Lokole, moja kati ya kitu ambacho Juma Lokole ameweza kuwafurahisha mashabiki zake kupitia Lokole hapo ni namna ambavyo ameweza kuthibitisha wazi kwamba hili swala la kwamba msanii Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah wamefunga ndoa, unaambiwa ni swala la kweli kabisa. Na ilikuwaje kuwaje, ikawaje ikawaje? Bana, ninakwenda kukuletea hii story nzima, ilikuwaje kuwaje, kwa sababu story hizi zilivuma sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye Diamond akaja akakanusha na kudai kwamba hajaweza kuoa mke wa pili, lakini pia akawa anadai mwanamke wake ambaye anamfahamu basi ni Zuchu peke yake, hakuna mwanamke mwingine ambaye ameweza kumuoa yeye, na mwanamke mmoja tu ambaye ni Zuchu. Sasa ukiangalia taarifa ambazo Diamond aliweza kuzitoa kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ambazo kama vile sio rasmi, kwa sababu ukiangalia ule ujumbe ambao aliuandika katika peji yake ya Instagram, ujumbe ule ulikaa ndani ya siku moja tu, baadaye msanii Diamond akaufuta yeye mwenyewe kwa mkono wake. Sasa ni kitu gani ambacho alikuwa anakitengeneza au ni jambo gani ambalo alitaka watu waweze kulifikiria? Sasa ukiangalia siku ya leo Juma Lokole kupitia Lokole hapo ameweza kuvujisha hizi picha, na picha hizi zikimuonesha kabisa mtangazaji Aaliyah pamoja na msanii Diamond basi tayari wamefunga ndoa na wanakumbatiana kwa furaha, lakini pia picha hizi zinaonesha wazi kwamba ni ndoa ambayo imefungwa ya Kiislamu kabisa. Sasa ukiangalia hizi picha kwa karibu kabisa unaweza kuona ni kitu gani ambacho kilitokea, ni kitu gani ambacho Diamond alikifanya kwa siri, na hizi picha zimekuja kuvuja kwa sasa hivi. Na Juma Lokole namna ambavyo ameelezea kupitia Lokole hapo, anakuambia huyu mtu ambaye alimpatia hizi picha au alimtumia yeye kama Juma Lokole, anakuambia alimtumia hizi picha na kumpa basi ujumbe kwamba inasemekana mtangazaji Aaliyah baada tu ya kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz, unaambiwa baadaye Diamond kurudi nyumbani kwa Zuchu kikanuka. Zuchu baada ya kufahamu, Zuchu akaanza kuleta noma, akaanza kumsumbua msanii Diamond kwamba nasikia umeoa lakini haujaweza kunitaarifu mimi kama mke wako, umenivunjia heshima. Sasa Zuchu akawa amekinukisha mpaka ikafikia hatua akamwambia Diamond, basi kama huyu mwanamke ataingia hapa ndani mimi ninatoka, naomba talaka yangu, basi niondoke niendelee na maisha yangu kwa sababu tu umenivunjia heshima. Sasa ukiangalia Zuchu ni mwanamke ambaye anapendwa sana na Diamond, lakini pia ni mwanamke ambaye ana faida kubwa sana kwa Diamond. Zuchu anaingiza mapato makubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Diamond sio rahisi rahisi tu amwache Zuchu aondoke kwa ajili tu ya mwanamke mwingine. Sasa unaambiwa Juma anakuambia bana, baada tu ya Diamond kuona kwamba Zuchu amesimamia msimamo wake, anataka kuondoka wala hatamani kabisa kuishi maisha ya ukewenza, basi Diamond ikabidi afanye maamuzi ya kiume kwa sababu tu alienda kumuoa mtangazaji Aaliyah, labda alifikiri Zuchu atamuelewa na baadaye Aaliyah ataingia ndani. Basi Diamond ikabidi afanye maamuzi magumu, akaweza kumrudia Aaliyah na kutaka basi Aaliyah akubali kupewa talaka ili mradi Zuchu awe na amani, ili mradi Zuchu aendelee kusalia na msanii Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa mtangazaji Aaliyah ameolewa, ndoa yake haina hata siku mbili, basi Diamond akamchapa talaka tatu za haraka haraka kwamba bwana, kila mtu aendelee na maisha yake, ya nini basi niweze kumkera mwanamke wangu. Sasa Zuchu unaweza kuona ana nguvu sana kwa msanii Diamond, jambo lolote ambalo anamwambia Diamond, Diamond analifanya. Sasa ukiangalia hapo katingisha kiberiti kidogo tu, Diamond akaweza kujaa na baadaye akarudi kwa Aaliyah akamwambia Aaliyah, naomba nikupatie talaka zote tatu, kwa sababu tu huko nyumbani basi haujapokelewa, yani mwanamke wangu hajakubali kabisa hii ndoa, nilidhani au nilifikiri labda angeweza kuelewa. Sasa hizi picha zinajieleza rasmi, hizi picha zinaelezea ni kwa namna gani basi siku ambayo Diamond pamoja na mtangazaji Aaliyah walifunga ndoa walikuwa na furaha sana, walidhani au kufikiri labda katika haya maisha yao ya ndoa wataishi vizuri, namna ambavyo Diamond labda yeye alifikiria labda hao wanawake wanaweza wakapendana, Zuchu anaweza akamkubali mke mwenzake akampokea katika nyumba ili mradi tu maisha mengine yaendelee, lakini ikawa ni tofauti. Juma Lokole anakuambia bana, huu umbea ni wa moto, huu umbea ni balaa. Ukiangalia mtangazaji Aaliyah, yeye ni mtu ambaye ni mkimya sana, hapendi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, na mara nyingi sana akibanwa basi na mwandishi wa habari yeyote kuhusiana azungumze kuhusiana na mahusiano yake na Diamond, basi yeye jibu lake linaendelea kubaki moja tu kwamba huyu ni bosi wangu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini bado mambo yanaendelea kuibuka, mapya yanaendelea kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Mara tunamuona Aaliyah akapewa gari, mara tunaona Aaliyah akapewa nyumba na Diamond, mara tunasikia Aaliyah basi amemzalia msanii Diamond na mtoto huyo hatamani sana awe kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi sana ambayo tunaweza kusema yametokea kati ya Aaliyah pamoja na msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia hili swala ambalo Juma Lokole ameweza kulileta siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia Lokole app kwamba mtangazaji Aaliyah pamoja na Diamond ni kweli walifunga ndoa. Hizo sio tetesi wala sio stori za mitandaoni, hizo ni stori za kweli kabisa. Aaliyah na Diamond walifunga ndoa na hizo ndo picha ambazo waliweza kupiga katika siku ya ndoa yao. Lakini baadaye basi Zuchu alipofahamu kikanuka ndani ya nyumba, Zuchu hakutaka kabisa maisha ya ukewenza, akaamua basi kumwambia Diamond achague moja, kumuingiza Aaliyah yeye atoke, au amwamue kabisa kumpatia talaka. Basi mtangazaji Aaliyah hakufikisha hata siku mbili, hakuenjoy hata katika ndoa yake. Bana, kimya kimya aliolewa kimya kimya, lakini akapewa pia talaka kimya kimya. Hiyo ndo story ya town ambayo watu wengi wanaizungumzia kwa sasa hivi, lakini pia ni aibu kubwa ambayo mtangazaji Aaliyah imeweza kumpata, kwa sababu ukiangalia amefunga ndoa na Diamond lakini hajaenjoy wala hajafurahia ndoa yake. Baadaye akaachika na mambo mengine yakaendelea na akarudi basi kufanya kazi katika media za Wasafi kama kawaida, kama vile hakuna ambacho kimeendelea au hakuna ambacho kimefanyika. Unaweza pia kumpongeza Aaliyah kuona kwamba ni mwanamke wa shoka, ni mwanamke ambaye maisha yake huwezi kuyafahamu kwa haraka haraka, ni mwanamke ambaye anajua ni nini ambacho anakifanya. Ni mkimya sana huyu dada. Mara nyingi sana hapendi kuzungumzia maisha yake kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mara nyingi sana yeye yupo busy na mambo yake, kama vile haelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa kwa Zuchu bado maswali yameendelea kubaki, kama hii ndoa kweli ilifungwa na baadaye ndoa hii ikavunjika kwa sababu yake au kwa ajili yake, basi tunaweza kusema Zuchu amemkalia kichwani msanii Diamond. Diamond kweli leo hii wa kushindwa kufanya maamuzi mpaka kufikia hatua anamsikiliza mwanamke wake na kufanya maamuzi ambayo mwanamke wake ameamua kweli. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.